Wakizungumza katika banda la FCC kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, baadhi ya wananchi wamesema kuwa wamepata uelewa mpana kuhusu namna ya kutambua bidhaa halali na wapi pa kukimbilia wanapodanganywa na wauzaji wasio waaminifu.
Nimetembelea banda la FCC, nimejifunza kuhusiana na bidhaa bandia. Nimepata elimu kuhusiana na bidhaa bandia. Ina umuhimu wa kuangalia tunaponunua bidhaa zetu, hasa akina dada, mafuta, tuwe tunanunua mafuta original kwa kuangalia package. Hii itatusaidia kwa ajili ya ngozi zetu, kwa ajili ya magonjwa pia ya ngozi.
Ila mimi nimependa banda lao, wanafundisha vitu na vitu vimekuwa vizuri. Kwa hata wewe mtu unavyokuja kununua kitu unakuwa makini, unajua uangalie original na fake.
Mkuu wa kanda FCC Nyanda za Juu Kusini Bwana Dickson Mbanga amesema lengo la ushiriki wao kwenye maonyesho hayo ni kuhakikisha mlaji anakuwa na sauti sokoni kwa kupewa maarifa ya kujilinda dhidi ya udanganyifu wa kibiashara.
Wale walioweza kufika kwenye maonyesho yetu wameweza kujifunza majukumu ya Tume ya Ushindani FCC, ambayo ni kumlinda mlaji, kusimamia ushindani wa biashara kwenye uchumi wa soko, pamoja na udhibiti wa bidhaa bandia. Wakulima na wafugaji wameweza kujifunza viashiria mbalimbali ambavyo vinaweza vikapelekea uvunjifu wa sheria ya ushindani na ile alama ya bidhaa, kwa sababu tukizingatia kwamba sasa hivi tunaenda ni msimu wa kilimo na hii ni siku ya nane nane. Kwa hiyo wafanyabiashara, wakulima na wafugaji wameweza kujifunza hasa katika upande wa pembejeo. Wamechukua tahadhari kwamba wanapokwenda kununua bidhaa zao katika msimu wa kilimo, wajihadhari kwamba wanaweza kununua bidhaa ambazo ni bandia, na hivyo wakapata mazao hafifu baada ya kupata mavuno yao, kwa sababu ni kwamba wametumia bidhaa ambazo ni bandia.
FCC ni miongoni mwa taasisi zaidi ya 200 zinazoshiriki maonyesho ya mwaka huu yakilenga kuhamasisha kilimo bora, ujasiriamali na matumizi salama ya bidhaa mbalimbali sokoni. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.